Turn it up, it's the get lit vibe. Riding that wave with a cool collide. Bassline thumping, keep the sparks alive. Fire in the booth, yeah, the heat's applied. Get lit, get lit, can't dim this flame. Energy electric, remember the name. Get lit, get lit, feel the beat, take aim. Podcast fire, and I ever be tame. Get lit podcast with a vibe, feel right.
Welcome to another episode of the Get Lit Podcast. I go by the name Tonio Kibbs, of course, for your host for today. Nah, manze, you know what we're all about, man. Real conversations, real people, and real vibes. And today, I'm actually joined by legends in the game. Like, huku Bondo manze nimeblessiwa mbaya because tuko live in location in Bondo. And niko joined by, of course, man like Octopizzo. Octo P-I-Z-Z-O.
Pizzo de.
Yeah, Pizzo de. And pia mazee niko hapa hivi na Serro. Probably if you know good music, if you know soulful music, you definitely know Serro, man. Karibuni sana manze.
Wazi.
Na feel fiti na nimekam Bondo.
Thank you, thank you, thank you.
This is my first time in Bondo.
Mm.
So na feel ni kama mnafaa kunionyesha like what's good around like.
Sijali jo. A lot is good.
Yeah. Yeah. And na feel venye niko hapa na nyinyi, hii ni kama full circle moment because for someone like Serro, niko na best yangu anaitwa George Nyamita.
Mm-hmm.
Huyu jamaa ana swear by Serro. Like alikucompare na Beyonce juzi tukasema, hey, nikasema hey, hiyo ni by the way for real.
What?
Yeah, like anakupenda mbaya sana.
That's crazy.
Alifanya nikajua album yako Dusk to Dawn.
Mm-hmm. Ah,
Yeye ndo alifanya nikaisikia cause mkisikia msee anabonga sana about kitu utakuwa like, hey, maybe kuna kitu, and honestly you're doing a really good job.
yeah. Thank you.
Pizzo pia wewe mazee, last time tulikuwa na wewe tulikuwa huko mbali mbali.
Mbali mbali.
But now na ningeanza of course na wewe Serro.
Mm-hmm.
Most times kwa Fisherman's Experience nakuonanga sana and honestly yes, I know uko very talented, nafaa uko kwa hii stage, but this time round why Bondo?
Mm-hmm. Yes. The first Fisherman's Experience was in Nairobi.
Mm-hmm.
The second one was in Kisumu.
Yeah.
We did another one in Kisumu again.
Yeah.
We've gone to Mombasa.
Mm.
I think it's only noble to spread our wings and take this cause to many, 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 many places.
Mm. Yeah, yeah.
Most times when people are thinking about concerts and big production concerts, mnazipelekanga kwa the big towns ama the big cities.
Mm. Yeah.
But everyone in the country deserves to have a good experience, a good concert experience, regardless of uko kona gani.
Mm. Yeah. Yeah.
In fact, in December when we did the Fisherman's Experience, we went deep into the village kwa kina Octo.
Mm.
It's called Going Fest.
Going first.
Yeah, yeah. Niliona Octo akidance.
Ndani ya village, we went inside and I was so amazed.
Mm.
Stage, lights, nini, ndani ya village deep inside.
Eh. Mpaka hao niko sure alikuwa anashangaa what?
No, but he's been doing it for a while, right?
Eh. Mm.
That was our third one.
Mm.
So I was like, I think everyone deserves a good concert experience, hata kama hauko Nairobi ama Nakuru, Mombasa, Kisumu.
Mm. Mm. Yeah, yeah. Yeah, and Octo, like for you goes without even like mention. Umekuwa ukido a lot of projects like huku side za mtaa yako, pia hizi area, like mbona why do you, because wewe unajua tunakujua like umekuwa majuu places mob sana unajua, so like mbona hii side though?
I think ni the same sentiments. Na feel hata unajua mimi nimegrow huku, nimefanya class 8 huku.
Mm. Yeah.
Na vitu mob nilikuwa natamani kuattend hadi hazikuwa zinafika huku, wasanii napenda nini hazikuwa zinafika huku, na unapata si wote hatuwezi enda Nairobi and mass ziko huku.
Mm. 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 Mm.
Mm.
That's what something people forget, that the masses are this side, they're not in Nairobi.
Yeah.
Nairobi is mixed naweza sema, but mass iko huku na wasee pia wanalipa pia.
Yeah.
Hiyo kuna hiyo assumption ati wasee wa ocha watoagi do.
Yeah, yeah.
Mi I think nikianza rap, all my shows ilikuwa huko maizo mauni za ocha, sijui Chepkoilel.
Mm.
That was the first uni I ever get paid.
Mm. Mm.
Oh, wow.
Na natoka mtaa, hakuna show ya Nairobi niliaiitwa.
Yeah. Yeah.
My first ever show ilikuwa huko Chepkoilel.
Mm.
Nikasema so inamaanisha huku kuna do but hakuna msee analetea vibe.
Yeah.
Mm.
Na si wote hatuwezi, kuna mastude huku, kuna mauni, and they don't have anywhere they can go to experience this stuff.
Yeah. Yeah. Yeah.
So nilifeel inafaa tuanze kuleta hizi vitu home.
Yeah. Mm.
So the same way tuna experience igi Nairobi, wasa wanaweza experience huku.
Mm.
Juu kuna pia wasa wataki kuishi Nairobi.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Yeah.
They live here and they're comfortable, they work in these spaces.
Mm.
So huku ni job imekuleta, unapata hata huku si kwao, job ndio imemleta and they still want to have a good time.
Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Yeah, so I think it's important hizi vitu zikiingia mashinani ya ukweli, si ile Symbolic venye wanasemaga hiyo studio mashinani.
Mm. Yeah.
Hii ndo studio mashinani.
Hii ndo the real studio mashinani.
Yeah, especially because since now the December edition,
Yeah.
Yeah.
as part of the Fisherman's Experience, Costa and the team have been doing workshops, which I think are amazing.
Yeah.
Some of the opportunities we get in Nairobi, when you go outside, you really start to understand they are not kawaida for people out there. And again, everyone deserves the opportunity to learn or experience these things.
Yeah. Yeah.
So after being able to bring the masterclass, not just to Kisumu, but ndani ya Bondo, has been such a blessing.
Ndani, yeah.
Interacting with the artists here, what a wow.
Na nimeona wasee by the way wame turn up.
Yeah, yesterday, today, full house, both days.
Like, I hear there's some people from Kakamega, and Homa Bay.
Others from Homa Bay, Migori, yeah.
And now, especially his side ya muziki as a business, for what you do, like your music is soulful, like ni kitu ningetaka like ina soothe mse, to be honest. And in this current sahi vile manze industry iko, watu wengi wanatryingi kugo for that club banger. And to be honest, most times unapata hizo zinalipa, like tukiongea tu ukweli in terms of wase wanasikia hii ngoma fulani ni club banger, mse anataka, mse ana perform kwa club, mse ana perform wapi na nini, like ni nini na kuset aside, like mbona hujaamua kutafuta like useme mi nayo nitatengeneza club banger ndio ni yeah.
Yep. Yeah. For me, first and foremost, music is an expressive art form.
Yeah. Yeah.
So sina uwezo, hata nikitaka. I don't have the capacity.
Hata nani
Sina uwezo ya kusema sasa na create hii mziki because natafuta banger. Hata sidhani mtu ashai kuwa na banger akitry kumake banger.
kumake banger, yeah.
Zoo happen, when you're honest, and me honest yangu haijawahi kunipeleka nitafute club bangers.
Yeah.
Not that there's anything wrong with that. It's just that's not my creative form.
Yeah.
That's not my express, like where my expression takes me.
Yeah.
And I feel there's more to music than just the bangers and making money. It's nice to make money. Don't get me wrong.
Yeah.
It's wonderful because it makes you live life and it makes wheels turn. But when you have a why that's beyond you, then these other things don't really matter.
Yeah.
Eh.
And for you, Octo, like umekuwa ukimake music for a long time. Like umekuwa kwa industry time mkienda kufanya wapi?
Time ya CD, sema hiyo.
Time ya CD, wacha niseme time ya CD, na
Kuban CD.
Mazee. We sold real records.
compact disc yani. Yeah.
Si ya streams ati niko na million views.
Literally.
Kuuza million copies ni a million copies.
CD.
CD.
Na umekuwa tangu yote, like umeonaje like landscape ikichange, especially on the financial side? Like do you feel like kulikuwa na wasanii hiyo time kwanza wenye walikuwa wanafaa kukua sahi au ndo wanafaa kuwa wanasema kusema in terms of like hata kiganji na nini, but walifanyiwa injustice hiyo time because industry iko kama sahi?
Siwezi sema hivyo cause hata hiyo time kuna wasanii walikuwa na make do. I think financial literacy from way back, ungekuwa tu msanii unajua, mi niko biashara, you would make money from way back.
Yeah. Yeah.
There's people wakina Nameless wamekuwa wakitengeneza hiyo do na walianza na kinoko fulani which pia na feel hawakutengeneza to their limit as much, but wote walikuwa wamecome up around the same time.
Yeah. Yeah. Yeah.
Akina Gidi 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 wali make do kama akina Gidi walikuwa na shoot ma video essay bro in
South Africa at that time.
At that time.
I feel like when he says that, you just get the visual, yeah.
2000 early. Like
Many faces, many places.
Yeah.
Hiyo gari kwa beach.
unaona, na sahii ndo bado tuna flex ya hizo bado msana anakienda, so it has changed but not sahii ni ile tu sasa wamekuwa more commercial about it.
Yeah.
So mi nasemaga is a good and a bad thing. Wase wakiwa more commercial na feeligi creativity inaanza kushuka, especially sisi kwa rap.
Kushuka.
Msake, the more conscious you are, the more real you are. So banger zikam, mi nasemaga banger ni beat. Banger has nothing to do with content.
Yeah.
Oh, that's interesting.
Banger ni nikiwa naweza imba the same thing, niliimba tuseme kwa kadi, kwa beat ya raga ama rhythm na iende. Na iende. So but content sahi na feel the more wasana nini do tu, unajua zile content za commercial ni tulewe, tuvute.
Yeah. Yeah.
So they don't pass that, na hiyo ndo kitu imenibother over the years. Na feel imekuwa so allowed, writing imekuwa compromised. Like ukisikia rap ya kitambo na saa hii utasema tu, acha nikasikia Tupac. So because of do ni ya fast fast 2 minute songs. Unajua tulikuwa na do songs za 4 minutes, saa hii song ya 4 minutes too long for
Oh, yeah. Ni too long, apparently.
Ni podcast.
radio, for everybody.
Yeah. Funny.
Hiyo ni pod, unaona?
Hiyo ni pod.
So imagine unatoka from 3 verses, sasa inafaa uimbe sijui verse moja na chorus, usipite 3 minutes. Hizi vitu zote juu ya do. So na feel as much as do imekuwa more sahi kwa industry and people are feeding better than then, I wish the same way creativity ingekuwa bado sasa ndo imepanda kabisa.
Yeah. Na out of curiosity, like, na pia like niko sure kuna msee yeye anaingia rap na anatry kufikiria venye atafika level ya Octo. Wewe ulidu nini like ku stay at that level, na especially ikakuwa very lucrative for you? Like hata si more about lucrative, ni more about sustainability. Like uli sustain aje ku rap, like cause we mi kwangu unakuanga total artist, si about muziki pekee, ni fashion, kila kitu ingine unadu.
Naweza semaje, I think si tulikuwa pia na foundation fiti na feel some of artist wenye tulicome up now hawakupata foundation ka zetu. Si tuseme venye tulianza British Council, so tulianza kuona venye show zinafanywa,
Yeah. Yeah.
event, like venye event venye wase wanaangalia fashion, so unaona avenues zenye naweza tumia music ka vessel kumake do na hizo parts.
Yeah.
Exposure.
Exposure more. Another thing tena mi nika live sapo ndo ilichange venye mi hudu mziki. After live nikaanza kupenda live music, sound yangu ikaanza kuevolve, going back live na cultural nini.
Yeah.
So unajua si kila mse upata hii.
Yeah.
Saa zingine umegrow Kibich, hujatoka mtaa, mtaa inakuwaga tu ni reggae, so that's what unapata hadi writing yako. Sahii unaona rhythm ndo zimeshika kama hizi vitu za ni Skilly Bang.
Beats za dancehall.
Juu ndo kitu inasikizwa mtaani sahii. But you see, ukianza kutravel, unaenda Uganda unapata maflavor zingine zinafanywa huko na zinakubamba, but hujui ni flavor gani. Unakuja huku home unapata watu wanapiga mashughuli na ni mastaa. Ni mastaa huko wenye ukuja huku show lazima umuite.
Umuite, usipo hakuna mtu anatokea.
Na anapiga tu kitu yake clean. So unaanza kuborrow a lot of things, una make cocktail ingine hatari. Na think hiyo imenipatia hiyo time. Kila time sana nasikia ni kazi a new artist.
Yeah.
Hiyo longevity. Alafu do wise sasa brand ikienda ikubali, tuseme umeipackage fiti, hujakuwa as dramatic, juu brand pia unaweza build, alafu overnight upige msee na chupa. Ni hivyo, ni hivyo.
Ishe.
So pia tulikuwa na wase wanatu discipline kidogo, ambia we kaa hivi, usifanye hii shughuli, chorea hii shughuli.
Yeah.
Jieke hivi, acha kujieka tu msee wa mtaa. Unajua pia kuna ile wewe ni mtalented but ughetto imekataa kutoka. Kuna time unaweka tu ghetto aside kidogo, unakuwa msanii. It doesn't matter, unakuwa msanii, unajipackage, unadu kila kitu. Because nimeona hiyo kiaffect maboy wengi wa mtaa, like they are very talented but wamekataa kuacha street.
Yeah. Yeah. Yeah.
And hakuna msee wa corporate anataka kuwork na street nigga. Na ni wasanii wengi hata unajua wengine wa big wezi, unaweza kuwa na the biggest banger kwa country, but msee anasema we can't work with them, it's like this, it's too street for us.
Huwezi kuwa commercial ukiwa street.
So unajua si tulijua mali ya hapa inafaa nikuwe goon, hapa inafaa nikuwe diplomatic, hapa na perform ya walami inafaa niwasuke na ni dance ohangla na owalo hapo wafurahi
Na tu ma feathers nini
Oh my God.
na bora maganji.
nini.
The end justifies the
So
Yeah, the means.
means.
yeah, so hivyo hivyo ndo I think mi niliona the best way about
Damn.
Yeah.
it.
And Serro, nilifanya some research about you before. Na nikaona ulikuwa mpaka East Africa's Got Talent in 2019.
Yes, but yeah, but actually the misconception is I was a contestant. I wasn't.
Tell us about it. Mi niko very eager to.
Yeah, I was. I was a guest artist. So I think from the semis, quarterfinals, semifinals to the finals, every single round had a guest artist.
Yeah. Okay.
So every week you had, like, let's say Nandy. I think my week actually, funny thing, it was supposed to be, if I'm not wrong, Khaligraph was the one who was supposed to play that day.
If I could be wrong.
Ameharibu.
I don't know if it's the right place to say that, but anyway, go on.
Ameharibu sasa.
Sorry, but I think something came
Remove my
Yeah.
up.
microphone, bro.
Cut the cameras. Cut the cameras. No, but I think he was supposed to be the one who was playing that day, and then he wasn't able to last minute.
Yeah.
And then I got the call to go perform.
Yeah.
And that's why my performance was very stripped down, very just me with a guitar and a spotlight.
Yeah. Yeah.
Because we didn't even have time to do like a big production and what,
Proper.
Yeah.
because it was really last minute.
Mm.
And that video went viral. It goes viral every few months.
Yeah, all the time.
Every few months, I just start getting notifications. I'm like, here we go again. It's the Kasioki video again.
Yeah.
Yeah. And I don't know, that song, I think it's a, I don't know. I have mixed feelings about it, but
Yeah.
we wrote that song in, I think, 30 minutes.
Mm-hmm.
Me and then Mutoria helped me put it together.
Yeah.
And people really like it. And that performance really pushed the song.
Yeah. Mm.
So, yeah.
Like, ili change aje career yako, the song exactly. Na pia like the fact that it was on East Africa's Got Talent.
Yes, I think it iliniweka kwa macho za watu wengi.
Mm. Yeah.
Because you see, East Africa's Got Talent was airing at the same time every, I think, Saturday and Sunday or on Sunday.
Mm. Time TV sasa pia watu walikuwa
Prime
Prime.
na before COVID.
TV
Mm.
in Kenya, in Tanzania, and in Uganda.
Mm. Yeah.
So it's putting you in front of an East African audience, and that was amazing.
Yeah. Mm.
So by the time I was dropping my first album in 2020, I think I had a bit more eyes than I would have gotten if I hadn't gotten that opportunity.
Mm. Ah, yeah. Mm. Yeah.
Yeah.
And this goes to the both of you guys.
Mm.
Mna kwanza pia nikaona Octo, and also for you, you guys love performing with a band, like a live band, like a live performance as compared to ma playback. Najua wasanii wengi wenye wanatumia ma playback, but honestly hata mimi niko na preference ya kupenda band because na feel music is being made here. Like ukizima kitu fulani hivi kila kitu imeisha.
Right there. Mm.
So like mbona preference yako ni about live, like just live performance, as which honestly on a financial perspective it's very expensive because huyu drummer atataka kitu fulani, huyu huyu huyu, like why would you go for that na unaweza kula tu ganji kiwewe tu na playback ya muziki yako isharekodiwa na uperform?
Mm. It's very expensive. Mm.
Why would you go for the live set?
Yeah. When I was starting this music thing, uko 2013, 14, I was in Sauti Academy.
Mm. Yeah. Mm.
And I think we had BN at the time come to give us a talk, like one random afternoon, uko in Sauti Academy.
Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
And I've never forgotten what he said. He said, for an artist, you have to be a slave to something.
Mm. Mm-hmm.
It can be showbiz is what matters the most to you.
Mm-hmm. Yeah.
So everything you do has to go back to showbiz, you know, makiki, what are you wearing?
Yeah. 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 Yeah.
What car are you showing up in?
Mm.
Ukishow up, uko na entourage, uko na, that's your thing.
Mm.
And you become a slave to it and that's it.
Yeah. Yeah.
And for someone else, the music is what you're slave to.
Mm.
And I think that's me.
Mm. Mm.
Venye Octo akisema, sometimes the orbit, ama how you grow up influences how you create.
Mm. Mm.
I grew up with my dad listening to Akina Madilu, Franco.
Mm.
So the elements I know are the live guitars, live drums, live horns.
Mm.
Those are the things I fell in love with. And then when I started to create music, I was listening to Akina Mercy Myra, Dela, Sauti Sol in the beginning, Enzi za Mwanzo and Soul Philosophia.
Mm. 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 Mm.
And that's all I knew. And then I went to uni, I found a band, and that's just been what my orbit is. I fell in love with it completely.
Yeah.
Na feeling ku perform na like a playback would be so rigid. Like nita feel so confined.
Mm. Yeah.
Like sasa nisipoimba venye niliimba kwa studio,
Eh.
I can't, I don't have the room to do something else
Unaisha.
Eh.
vocally or creatively.
Mm.
But with a band, first of all, music ni energy. It's just, and then now you have all these people, like my band has 8 people.
Yeah.
And then there's me. That's a total of 9 people. That's a lot of people.
Yeah. Mm. Yeah.
All of you, first of all, are pouring this energy into this one thing.
Yeah.
Whether you like it or not, it will transfer to the audience. And it is incredible.
Mm. Mm.
Nothing beats it. Hata sometimes skia tu unaweza kukisikiza, let's say when a band is sound checking and then there's a DJ playing, then the band comes and starts to play over it.
Yeah. Yeah. Mm. Mm.
The Energy shifts completely. It's fantastic.
Yeah.
So to answer your question, long and short, that's what I grew up listening to.
Yeah.
That was my influence. All my influences perform live like that. And that's what I enjoy to do.
Yeah.
It is, like you said, it's very expensive. And oh God, it's very expensive.
Yeah. Yeah.
But I'm a slave to the music.
Yeah.
So whatever the music needs, it needs.
Yeah.
Yeah.
And Octo, for you?
For me, naweza sema nilikuwa introduced to live music Kibich kunakuwaga na crusades that are
Oh, wow.
Yeah.
wild, mazee. Kuna time alikuwa anaitwa Reinhard Bonnke.
Yeah. Yeah.
Alikujaga hapa, alikuwa anapiga every weekend for a month. Mazee, sijaisikia napenda music hivyo. Mi actually nikienda church naendaga tu juu ya choir, 'cause I did something for me hiyo time. Like wasee wakujagi pale, sikumbuki kenye msee alipreach, but
Yeah.
Just remember the music.
nakumbuka debe ilikuwa inapiga, unasikia drums, unasikia wala wapiga magitaa, this is music.
Yeah. Yeah. Yeah.
Then when Safaricom Live came, tukatrainiwa sasa kucheza live, like sasa seriously. Nikaona there's a lot that not only like artistically yenye una grow kama msanii, from hata writing ina change. Live music ina change hadi venye una write music.
Yeah.
'Cause lazima ufikirie venye hii show nitaipigaje, nitaiperformaje.
To perform. Yeah.
Kama bandi yangu wako wote naweza kucheza na wase watatu. A lot of things.
Yeah.
Mi natoka na come from a sampling, napenda samples.
Na naweza ifeel kwa ngoma zako hata.
Napenda samples sana. So everybody I think I've sampled played live. So nilikuwa na feel hii venye anacheza hivi, mi naweza cheza hivyo pia, but saa vako yangu.
Yeah.
So this is what introduced me to live. Napenda live music, but Kenya, venye tu tumesema, ni hard sana. Watu kaa sisi tulikuwa commercial, ukitwa show uambiwe like niaje, nataka kuja na band, ndio tulikuwa tunakuwa offered, haiwezi, huwezi piga nao band. So I think ndo naonaga wase wengi commercial, they don't do band music. Venye nani amesema, you have to sacrifice, like hautakuwa unapata gigs.
Yeah.
Yeah. It's too expensive.
It's too expensive.
Because it's expensive for you, but it's also expensive for the producer.
Yeah, it's expensive for you. Yeah.
Because if you're doing playback, you only need your sound and a mic
And a DJ.
Na flash disk.
and a DJ.
Yeah.
Yes, but if you need now to play with a band, the
Yeah.
You need to rehearse.
host has to give you, you have to rehearse, there's cost to rehearsal.
Yes. There's costs.
Yeah.
You need backline.
You need a backline.
So in addition to the sound, you hizi vitu watu wanacheza kwa stage.
Yeah. Yeah.
These days that everyone is using in-ear packs. You know, vitu mnaonanga watu wako na masikio.
Yeah. You need in-ear packs. Yeah.
You need, that's an additional cost. And then you have to pay all these people.
Wase wote lazima walipwe.
Yeah. But you see, the beauty is like when Octo says he likes to sample, when you play music live, every single show can be very different.
Yeah. The same song, different vibe.
The same song, different vibe every single
Yeah.
Yeah.
time.
So wase hawezi boeka.
Yeah.
Yeah, that's why kina Bob Marley walikuwa wanaweza do hizo tour. So imagine angekuwa anadu hiyo tour na playback.
Ingekuwa the same thing.
Same thing.
Hata unaweza amua umashup hii song na hii song.
Same thing.
Kama let's say you're playing a shorter time and you want your fans to still experience
Yeah.
The same.
the same amount of music.
Yeah.
Every song unaweza do 30 seconds.
30 seconds.
Normally, yeah.
But huwezi do hivyo na CD.
Yeah.
Like wase watashinda huyu msana do.
Itashinda ikikatakata and it's a bit weird.
Yeah.
But hii venye transitions.
But if you have a band, transitions and everything, and you can tell umeingia kwangu sana za kuglow.
So live music
It's so good.
is something else. I think ni kitu kila mtu as an artist inafaa u experience.
But they also have to know performing live is harder.
Yeah.
Yeah, it's harder.
It's harder.
Wait, no, that's why I say upiga tizi.
Yeah, it's harder.
Huwezi enda tu
Let me get it straight. Like ni hard juu ya like how you perform the song because you have to get something, ama what is it?
Hawezi jificha.
like nasemaje, unajua hauna track.
Yeah.
Hii kitu inachezwa nini? Band yako lazima ukuwe in sync. Juu hata mse wa piano akicheza tu note kaa mbili zenye zimekupata off guard, inafaa ujue anaweza kuwa off guard.
Ziko off, inasikika. Yeah.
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 Lakini kama uko unajua, ujue either freestyle sasa.
Yeah.
But that's the advantage. Hauwezi freestyle kwa CD. So fans hatajua nime lost.
Yeah.
Yeah.
But band tunaangaliana tu hivi.
And if you have a good, good musicians, watakufuata tu.
So unaona tu wasa wana smile, naambia wewe endelea tu.
Yeah.
Na inaweza shika hadi pia.
Yeah. Yeah.
Sina shika, kuna nyipe only
And it has room for impromptu things.
Yeah.
you people know
Unaweza create vitu on the, yeah.
Yeah.
mmeblanda, but unaona pale DJ saa zingine amesikia budo unafanya nini, umescratch sasa mahali mbaya. Anzisha track. Hapa hakuna kuanza. Unaenda tu.
But also as a singer, when you're playing live, you can't hide. You have to be on point.
Hakuna autotune.
Vocally. Yeah, hakuna autotune, hakuna tu we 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 hey.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ama kuambia tu wasee waimbe. Even if people are singing with you, your voice is still the one that's leading the sing along.
Yeah.
So you have to put in the work. So it's harder physically because you have to work out and have your breath be on point, your cardio be on point. And yeah, it's harder. It takes a lot more skill.
Nasikia kama uko fit, like huwezi fanya show kaa hiyo hata for 30 minutes.
Juu for band is huwezi, for a good show iwezi kuwa less than an hour. Huwezi enda pale upige ati na feeling mi band ati ya 20 minutes.
At 20 minutes. Yeah.
Ulete hii timu yote for 20 minutes.
Yeah.
Yeah.
Pana. La hiyo labda umecheza ngoma kaa mbili.
Yeah.
Remember pia bado unaongea na wasee.
Yeah.
So I think hiyo time wasee ni job, like you have to be really like, hey, nataka kufanya hii kitu. And that's why not every artist can play a live music.
Yeah.
Yeah.
Not every artist can play live music.
And like ikikam kwa music, hatuwezi ongelea music without kuongelea like story ya fashion.
Ha.
Like especially ikikam like, cause ka juzi, ka kitu kama Bien alivaa, because it's an expression, right? The reason why people talk about your outfit after is because wana expect we kama msanii kila kitu about unadu ni art. Like ukiniambia umedunga kao mse na nione enyewe for this moment nini ina make sense, lakini pia wanaweza ichukulia
Ina make sense.
Vile
Vingine.
vibaya, kama vile tuliona juzi.
unajisikia.
So like na ikikam kwa madem yenyu inakwanza kuna kale ka female tax juu nyinyi kuna vitu mob extra like makeup, nywele, nini nini.
Oh my God. Jesus. Makeup, hair. Yeah.
Like do you factor that, how do you factor that into your like main, the cost that unapatia msee for an event ama something big that you're doing?
Yeah. Oh, it's difficult. It's very, very, very difficult, especially because right now I'm rehearsing for a big show that I'm doing next weekend, and oh, it's killing me because there's so much that goes into it, and I have male colleagues, and I don't think they have to incur these costs.
Yeah. Yeah.
I don't know why this happens to women, and especially now for me, fashion has never been a part of my creative expression. I've never been a fashion girly or beauty, da, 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 da.
All about the music.
I'm just all about the music. That's just always been my... Kuna watu wenye Octo, his fashion is very much
Yeah.
Napiga inalia.
Ndio maana yeye lazima tumuulize.
inside. Na mkaye kwanza akianza kuvaa zile like wide brim hats before everyone
Yeah.
Fedoras.
caught on. But me, that's never been my thing. But you know how you look on stage influences how people are receiving this art.
Yeah.
Ugh, I hate it, but it
It is what it is.
Yeah.
is what it is. Because me, honestly, I would much rather just be in jeans and a t-shirt every day of my life.
Na muziki yako sauti.
But when you're on stage, you kind of have to look a certain way, and it's expensive.
Yeah.
So you make it work. Honestly, you make it work. It means you're pinching this amount of money and you're paying a gazillion people, because now you have to pay a makeup artist, you have to pay your hair person, you have to pay a stylist, and then the band, and then you have a team, you have people for sound, people for...
You have a stylist.
That's the other cost, Octo, of live music. Because in addition to the band, you
Sound engineer.
Yeah.
have a sound engineer, at least two, because you have someone who's manning the what you call FOH, what you're hearing as
Yeah. Yeah.
Front house.
the fans, front of house, right?
Yeah. Yeah.
You're na speaker, boof, boof.
Yeah.
Alafu hapo kwa stage pia kuna kuaga na show.
And then kwa stage, there's a stage mix.
Yeah. Juu na monitors zako.
Yes, yes. So monitors, the
Visa we.
Yeah.
wedges, and the monitors for your ears.
Na pia ya band.
Yes. So, yeah.
Juu msee anaweza potea ati, mazee sisikii.
Because Ojiski.
Yeah.
Sio tusikiage hiyo kelele huku.
Yeah.
Ukiwa kwanza na in ears, wewe unasikia kenye band inacheza.
Yeah.
Yeah, so you just, honestly, you figure it out.
It's a lot.
It's a lot. And that hapo hujaingia, oh, sijui graphics and lights.
Yeah. Yeah.
And because if you're into live music, it means you're into production and production value.
Yeah.
So you care about these things. Hizi vitu mnaonanga kwa screens when an artist is performing, they're not random.
Yeah. Yeah.
There's someone running the graphics and the lights and
Yeah.
The lights.
And everything.
so fashion has never been my thing, but I make it work. But maybe Octo can tell us.
Yeah. And for you, Octo, kwanza before hata Octo aseme, nakumbuka there's a play time last year tulikuwa huko Rwanda mahali. So si tumefika, tumevaa vile tunataka tu, unajua like sawa, lakini tumejituma ni vile tu hatukwenda na style, hakuna stylist, hakuna nothing.
Yeah. Yes.
Umetoka kwa hotel room, Tumeenda na tulikuwa tunaenda kwa court ya basketball. Kulikuwa na the biggest basketball competition. Kufika pale, si tumeingia, tumeanzishwa hadi ma interview, nini nini, tuna feel poa. Kidogo kidogo tunaona watu wameanza yani there's a lot of rush happening, fracas, fracas, watu wamekuacha hapo, hatujamaliza interview washakimbia. Kumbe ni Octo amefika.
Bebe, bebe.
All photographers wanakimbia kwake juu sahii kwanza hata Kenya amedunga hapa, like hata hizo
Superstar.
Unaweza
huwezi ita mangoto, hiyo si ngoto, hiyo ni that's art. So like already tu vile alikuwa nakaa, mimi hata kaa photographer najua nikipiga umse picha itafly kuliko wale wase fulani.
Ni kali, yeah.
Yeah. So now Octo, for you man, fashion.
I think si fashion imekuwa big from beginning. Mzae ni msee alikuwa anajua kudunga. I think wajako anajua tu ni wase wa life. So hata ako mghetto, lakini alikuwa anapiga look, alikuwa anajua kudunga sana.
Luku lazima ichapwe.
So luckily mi sijaikuwa na stylist. So nilikuwa naweza cheza na kenye iko, but ni own kabisa ikae mimi, alafu na pick vitu zina stand out.
Yeah.
Ka hizo hiyo time nilipick hiyo fedora, like narun hiyo fedora for like 5 years.
Yeah.
Nikiona kila mtu anaanza kupiga fedora, nachorea, naingia Marvin, naingia kitu ingine. Why? 'Cause venye tu amesema, fans ka mimi, like my fan base is dominantly male, okay? So au ni wanapenda bars, wanapenda hiyo vibe ya street nini. Alafu the 20 to 23% females wako pale juu ya fashion.
Yeah.
Nasema anapenda tu venye mse uvaa. I might not be a big fan of the music, so if for
Yeah.
But anakaa poa.
me, but anakaa poa, anajua kudunga, anapenda nini, so ni kaa package for me. They can't leave each other. Alafu kuna whole cultural fashion culture.
Yeah.
Tukaa sisi sa naweza penda kuzia Nike nini, manguo. So when you have unajua kudress hivo, alafu pia unaweza get job. So it's not just like najua kudunga.
It's easier to pitch.
Nasema mi mazee mnataka kaa nimedu ya H&M like a year, na unajua H&M sidhani kawa najua ngoma zangu, but wanasema tu, "Tunaenda kwa page yako, tunaona
Yeah. Ni safi.
Unakaa poa.
unapiga look, so kuna vitu zingine hapa tunataka uvae." Yeah. Unalipwa ngapi? Unalipwa kuvaa na unabaki nazo.
Na wengine wanabuy kladi.
So bas.
Kina Serro hapo wanatafuta stylist every
Unabuy.
So I think it's something so important for commercial based artists.
time.
Serro anaweza sema, but haezi hepa hiyo kitu.
Siwezi, unfortunately, yeah.
That's another thing, is that you might not be msee fashionable ama upendi piga look, lakini jo itabidi, because it's part of the package of what you're doing.
Yeah.
If you want to shoot videos, you can't wear the same cloth na unataka kushoot video 10 over this 5 years.
Yeah.
Look ina change, nini ina change, wasee wametoka baggy jeans, wasee wameenda huku, unaona utaingia wapi? Bas ndio unaona story ya look jo hatutakagi mchezo.
Yeah.
Yeah.
Na sasa nimeona pia producer wangu ameniambia masaa, ningetaka kuongea na watu sana mazee, Mr. Producer, Madam Producer, but thank you so much for your time.
Was
Na appreciate sana man, na najua tutaendelea kubonga. Mimi nangoja performances kesho.
Yes.
bad news.
Nitakuwa hapa hivi sana mbaya sana. And thank you so much for also listening, always listening. This has been the karibu niseme kitu nyingine, but this has been the Get Lit Podcast. I go by the name Tonio Kibbs. Na kama umesikiza mpaka hapa, make sure pia umesubscribe, umelike, umeshare, because this is the only place where you'll find this kind of combination, this kind of talk, and of course it's always about real conversations, real people and real vibes. We out.